Karibu Tuzo Online.
Wangu waandishi na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya, tumeshapata ABC ni nini tunafanya kati ya Simba na Mobiad. Kijumla ni kwamba ni ushirikiano wa kwenda kuendeleza soka la vijana. Tumekuwa na timu za vijana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ushirikiano huu unakwenda kutengeneza taswira mpya ya soka la vijana. Tuna under 17, tuna under 20, lakini tunahitaji kutanua zaidi na kuwa na timu zilizokuwa bora kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi makubwa ya mpira wa Tanzania. Na uzuri tunajua nini cha kufanya kwa sababu tumeshawahi kufanya huko nyuma. Simba ndo timu pekee ambayo imewahi kuwa na vijana wazuri ambao tuliwalea, tukawakuza na tukawasambaza katika timu mbalimbali, na hii leo ninapozungumza nanyi ndio ambao wanafanya vizuri kwenye timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ligi za chini kwa maana ya ligi daraja la kwanza. Hiyo tunajua wapi pa kupita, na uzuri ni kwamba rasilimali watu ambazo zilifanya kazi hiyo miaka ya nyuma bado tuko nao. Bado yuko Patrick Rweyemamu, anafahamu nini afanye kwenye kuendeleza soka la vijana, lakini vile vile bado tuko nao wakina Selemani Matola, anafahamu namna gani ya kulea vijana, lakini vile vile tunao wakina Nico Kiondo, maisha yao yote yamekuwa ni ndani ya Simba. Nadhani mara mwisho baada ya Shanti 2014 ukaingia zako Simba. Kwa hiyo ni takriban miaka 7 miaka 8 amekuwa kwenye timu za vijana. Kwa hiyo unaweza kuona ana uzoefu kiasi gani. Tukimwongezea nguvu na uwezo, maana yake ni kwamba tunakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Tunaye Musa Mgosi ambaye juzi tu ametoka zake Marekani kula kozi, kwa hiyo ana mavitu mengi kutoka US hapo kwa ajili ya kudevelop watoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunakwenda kulifanya kwa upana na ubora wa hali ya juu. Na kwa miaka hivi karibuni nimeona tabu ya kutoka timu ndogo kuja kwenye senior team, lakini kwa sasa nataka kuvunja huo mwiko, vijana watoke waje kwenye senior team, waje kuisaidia Simba, waje kuisaidia Tanzania. Baada ya kusikiliza dibaji kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa nimkaribishe mtendaji mkuu kutoka Mobiad, ndugu yetu Sho Sikoni, naye aje atuambie kwa nini Simba Sports Club. Karibu.
Mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa nianze kwa kuungana mkono na ndugu Imani Kajula kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhan ndugu zetu Waislamu, na iwe ni mfungo wenye baraka na heri. Pili, naomba nianze kwa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, naomba nitambue uwepo wa CEO wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula. Naomba nitambue uwepo wa kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Africa ndugu Norbert Leon. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Mr. Innocent Fulgence. Naomba nitambue pia uwepo wa mashabiki, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote wa klabu ya Simba Sports Club, na kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wenu ndugu waandishi wa habari asubuhi ya leo. Habari za asubuhi once again, na ningependa tuendelee. Mbele yetu hapa tuna statement ambayo Mr. Imani Kajula ameitaja ambayo inasema "the future is now." Yaani kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni yajayo ni sasa. Kauli hii ni kauli muhimu sana kwetu kama Mobiad Africa Tanzania Limited na inaashiria kabisa kwa nini tuko hapa leo hii kama Mobiad na kwa nini yanayokuja yanafurahisha sana. Mara nyingi tunasikia kwenye sehemu mbalimbali kwamba vijana ndio taifa la kesho, na Vijana kuwa taifa la kesho inamaanisha matayarisho yanabidi yaanze leo, ili wawe tayari kwa kuwa taifa la kesho. Na kwenye kufanya hivi inamaanisha kwamba lazima wote tuungane mikono kwa pamoja katika kuwekeza, katika kukuza vijana ili waweze kuwa sehemu ya taifa la kesho. Na sisi pia kama Mobiad Africa Tanzania Limited ni kampuni ya vijana, kama unavyoniona mimi hapa na timu yetu nzima, wote ni vijana, na tukasema kwa kuwa hili jambo ni la vijana, basi ni vizuri sisi kama vijana tuweze kuwa mfano mzuri wa kuanzisha hii safari. Na matumaini yetu ni kwamba tunapoanzisha hii safari ya kuungana na vijana wenzetu wa Simba Sports Club, tunaenda kualika watu wengine wengi zaidi waweze kuunga mkono hii safari. Kama alivyoeleza Mr. Imani Kajula, hii safari ni ndefu lakini inahitaji mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama Mobiad Africa tumeona ni nafasi nzuri kama sehemu ya jamii ya Tanzania, lakini pia washirika wakuu na wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana mkono katika hii safari. Na kwa kuanzia hapo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu hapa kutangaza udhamini wa Mobiad Africa Tanzania Limited kwa Simba Sports Club, tukiwa tunalenga moja kwa moja timu ya vijana ya Simba Sports Club, na udhamini wetu unakuja kwa thamani ya shilingi milioni 500. Tunawekeza katika vijana wetu hawa, na hii safari yetu tunaianza kwa kipindi kwanza cha miaka miwili, lakini mategemeo yetu na mategemeo ya wote ambao tuko hapa na tumekuwa tunashirikiana katika hii safari ni hii safari itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kadri siku zitakavyoenda nayo tutazidi kuhabarishana kuhusu namna gani tutaendelea kuwa pamoja katika hii safari. Tunaamini huu ni mwanzo tu, na ukiachilia mbali uwekezaji huu, tunaamini zaidi kuna uwekezaji mwingine mkubwa zaidi utakuja ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili, kama alivyoelezea ndugu Imani Kajula kwamba kuna matukio mengi tunaenda kuyafanya katika kuhakikisha kwamba swala zima la talent lisiwe au mtu kupata nafasi ya kucheza mpira na kuwa sehemu ya kukuza taifa letu isiwe ni bahati, bali tuchukue hatua madhubuti kutayarisha watu katika hiyo hatua. Kwa hiyo sisi kama Mobiad tunawekeza hiko kiasi na tuna mategemeo makubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba itaenda kuleta mabadiliko chanya katika hii safari ambayo tunaenda. Mtu unaweza ukawa unajiuliza, ndugu wa Tanzania, ni kwa nini Mobiad Africa? Kwa nini Simba Youth Club? Kwa nini sasa? Na sisi kwa upande wetu tunatazama hii katika mpangilio huu hapa. Kwa nini Mobiad? Kwanza kabisa sisi kama Mobiad tunaamini kwamba vijana wana mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, kwa sababu nguvu kazi kubwa sana katika, hata ukiangalia sensa, matokeo ya sensa yaliyotoka, vijana sisi ndio sehemu kubwa ya taifa. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa taifa ambalo tunaishi na tunalipenda, ambayo ni Tanzania. La pili kabisa, tunaamini mpira wa miguu ni sehemu ya suluhisho kubwa sana la kutengeneza ajira kwa vijana.